Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe. Kitu ambacho inabidi ufanye ni kushare kwenye mitandao ya kijamii Instagram, YouTube, TikTok na kusubscribe. Utakuwa umefanya jambo la kiungwana zaidi sana. Mtangazaji wako anaitwa Sari Baba OG, moja kwa moja Nyaru Kigoma hapa. Pia bila shaka tupo na Viva Boy ndani ya JPS Online TV. Tunapiga naye story mengi mengi zaidi na zaidi. Mtazamaji ambaye unatutazama, naomba usikae mbali na skrini yako, kaa hapo hapo ulipo kwa sababu Vanny Boy atafunguka mambo mengi sana. Habari za saizi Vanny Boy?
Assalamu.
Harakati zinasemaje?
Tunashukuru Mungu.
Okay, tuzamie kwanza kwenye upande wa kesi yako ambayo ilikuwa ikikuandama sana hapo nyuma. Hebu tuambie mpaka sasa hivi mmefikia wapi?
Kesi yangu inafuatilia kesi yangu hivi mwezi wa 6 tarehe 18 naenda tena kule Kasulu. Yeah.
Okay, labda hakuna ratiba au tuseme utaratibu wote ambao labda mnazidi kufuatilia ili kuifuta hiyo kesi, au labda mnaambiwa kwamba mpaka hiyo tarehe ienee ndio nakwenda sijui kukata rufaa au vipi?
Njo hivyo njo tunaenda sawa ifute kabisa kesi yangu iishe. Yeah.
Okay, labda ungetuambia mpaka sasa hivi ukiachana hiyo kesi ambayo uko nayo, una mpenzi au vipi?
Na kwa sasa hivi sina mpenzi, lakini na mpenzi kama nani tena yule kama
Mademu ni wengi sana, kuna Rachel, kuna Mwasiti, nani ambayo unaye?
ya Recho ya mpenzi wangu kabisa.
Sasa wewe uko hapa kambini, Rachel naye yuko pale USA. Hebu ungetuambia mahusiano yenu yalianzia wapi? Ilianza tokea Rachel bado yupo kempo, labda imeanza baada ya yeye kwenda USA pale?
Amna tulianzia naye hapa hapa kambini, ndio akafuata nini akaenda Marekani.
Kaenda Marekani.
Yeah. Yeah.
Lakini huwa mnawasiliana naye vizuri, mnapigiana simu, sijui anakuwa anakusaidia mambo mengi mengi, na labda kwenye kesi yako naye amehusika labda kutoa mchango wake.
Yeah, anisika nitoa kama 200,000, maana yake namshukuru tena sana. Yeah, anitoa 200,000 pale. Yeah, mimi sisemi uongo. Bakwetu nyumbani nao wakatoa ingine 350,000. Yeah.
Okay, labda tungezamia hapo hapo baada ya yeye Rachel kusikia kwamba tukio kama hilo labda wamekuzingishia, sijui kama ulikuwa umefanya kweli, labda yeye naye labda hakuwa labda ni ile pressure labda kukuzungumzia wewe vibaya.
Amna kukuwa nao hiyo kesi, kwa maana yake ilikuwa tu ya uongo uongo, si unajua wakina mama da ndio hivyo tu. Yeah.
Okay, pia tuzamie kwenye swala la Rachel. Rachel ni mtu ambaye wanakuwa wanamuandama sana kufuatana na picha zake ambazo anakuwa akiziposti. Kuna baadhi ya comment ambao wanasema kwamba sisi Wabembe hatuko hivyo, labda sio mila yetu hiyo. Unakuwa labda unafanya mambo ambayo ni ya kinyume na mila yetu. Wewe kama wewe mpenzi yake na Rachel unaweza ukakizungumzia ukasema kitu gani hapo?
Sasa yule mwenye si unajua yeye ako Ulaya, hata wasemesema aje, mama mwache tu aendelee tu. Kama mimi ni mpenzi wake, mimi niko hapa Nyarugusu kambini, aendelee tu hivyo hivyo tu. Yeah.
Okay, labda tuseme kwamba unataka kumaanisha kwamba anapokuwa akiposti zile picha ambazo labda zinaonesha sehemu zake za mwili, labda ndo zinakufanya labda unazidi kudata zaidi sana au vipi?
Amna, so kuna ni kudata, manake ni staili yake tu ya Marekani. Yeah.
Okay, labda wewe unafagilia kwa sababu labda na wewe ni star, ndio maana unaona labda akifanya vile ni kama vile atishi kitu, labda kwako unachukulia poa sana.
Ya anitisha, lakini namchukulia tu poa tu. Yeah.
Okay, pia kutakuwa kuna mambo mengi ambayo yanakuwa yakiendelea, au wake zetu ambao tuseme labda wapenzi wetu wakishaenda nchi za tatu wanakuwa labda wanatongozwa na wengine, nafikia tu mpaka mnakuja kuachana. Hebu labda ungetuambia labda wewe hauna hofu na hilo?
Ya, najua mwanamke akienda Marekani anaenda kuolewa. Hata sisi wanaume tukienda Marekani tunaenda kuoa wengine wako huko Marekani. Una mpenzi wako unamwacha huko kambini. Ya, ndio hivyo. Ya.
Okay, labda ungetuambia, tunafahamu kwamba Rachel ni mtu ambaye ana watoto kama sijui watatu kama wawili hivi. Hebu ungetuambia labda kuna mtoto wako pale kati ya wale watoto.
Mi pale hamna mtoto wangu, lakini Recho ni mpenzi wangu tu, maana tangia zamani. Ya.
Okay, labda uliamua kuzama kwa single mother moja kwa moja, labda kuhofia labda ni mtu ambaye anakushinda umri, au labda uliona labda kupenda ni kitu kingine cha tofauti sana.
Hamna, sio kuna nini kunishinda umri, hamna. Hiyo yote tu ni mapenzi tu. Hata yeye akuwa mrefu, mimi nikuwa mfupi, yote ni nini? Ni mapenzi.
Mwanamke achagulake ama mwanaume kwa kina chakula. Ya.
Ndio. Okay, labda ungemwambia nini ex wako ambaye labda uliwahi kuwa naye hapo nyuma hapo before? Kitu gani ambacho unaweza kumwambia mbele ya JPS Online TV?
Mimi nimwambia tu aendelee tu na kazi yake, Mungu ambariki. Manake azidi na azidi masiku atanitumia zingine hela na mimi nafika nanunua simu. Ya.
Ndio. Nilikuwa nakuulizia kwamba una ex yoyote labda ambaye labda uliwahi kuwa naye kwenye mahusiano hapo nyuma?
Hapa nyuma ya nilikuwa naye jina lake nani Faila, lakini kwa sasa hivi ashakolewa Otwa.
Ashaolewa Otwa.
Ya.
Kipindi ambacho ameolewa alikupea taarifa kwamba Vanny Boy mimi naolewa hivi, au labda ilitokea labda amekushtukiza akawa moja kwa moja labda amerendera, au labda sijui amefanya ndoa au vipi?
Hiyo kwa sasa hivi nilikuwa kazangu Kigoma, nyene nikakuja mwezi wa 12 nikakuja kuta mwanamke anaolewa wapi Otwa, na kaka yake jana akaniambia asema nani dada yangu aliolewa wapi Otwa na mwanaume wa wapi wakala. Na hapo hapo nyo nikafika na achana naye nikafuta namba zake. Ya.
Okay, labda unaweza kutuambia kitu gani ulihisi labda kilichomfanya yeye aolewe na huyo wakala? Sababu labda ulikuwa umzingatia, labda ulikuwa umejitolea kwa sababu yake.
Mimi mwenyewe nilikuwa namzungua, mara tunapanga siku aseme tuonane, mie tunaenda kucheza, kuna kazi ya udensi, mpaka huyo dema akafika na sirika tena sana.
Yaani kikubwa ulikuwa haumpi muda ndio in short moja kwa moja.
Ya tunajua kazi yetu kila siku, kuna ishu ya kucheza, kuna kushuti, tunaenda. Tushapanga aseme tuonane saa 10, saa 9, mimi naenda kucheza.
Au labda alikuwa haelewi mazingira yako, labda Vanny Boy ni mtu ambaye ana dance, au labda ulikuwa labda unampiga chenga anashikia, labda umeshamletea kitu anachokitaka au
Ya, mimi nimwambiaga kila kitu, mimi ni desa, hela zote zenye niko napata mimi nakupatia. Unanunua hii nini, unanunua kiatu, mafuta ni hela za nini? Za kucheza. Ya.
ndio unavyoonekana Vanny Boy ni mtu ambaye akipenda huwa anapenda kweli. Sijui leo nitakuwa nimekosea, nitakuwa nimezingua.
Nakosea, najua hivyo ndio nakuwaga maisha yangu. Mwanamke akinipenda na mimi nampenda. Ndio hivyo, ya.
Okay, labda tuseme kwamba kufuatana na wewe ni mtu ambaye unaonekana wewe unapenda sana. Tuseme labda unaweza ukafukuza hata ukoo mzima au labda ukauza hadi nyumba ya urithi kufuatana na unavyokuwa unapenda mwanamke.
Mwanamke akinipenda hata na nyumba mimi naushisha tu. Kwa juu niishi naye. Ya.
Yaani upo tayari kufukuza baba, mama, sijui wadogo zako, nani wote watoke moja kwa moja ili ubaki na huyo mpenzi wako.
Mimi siwezi kufukuza baba na mama na wadogo zangu, hamna.
Sasa ukimtoa baba na mama ambao wanaofuatia pale, unaweza kumfukuza nani kwenye nyumba ili uishi na mpenzi wako?
Bali ndaza fukuza dada yangu. Basi.
Kwa nini dada yako ni mtu ambaye hamlali naye?
Hamna, kila mtu ana nyumba pale na mimi na nyumba. Sasa nyumba yangu ni ya kidogo, dada yangu ana nyumba kubwa.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme kwamba Rachel akija, dada yako kutenda anatoka pale kwenye mjengo.
Anatoka kabisa na ikaa aka kanyumba kenye niko naikaa hapo kadogo. Yeah.
Inaonekana unampenda sana Rachel kweli.
Yeah, mimi nampenda tena sana Recho.
Okay, basi poa, labda ungetuambia, naomba unijibu ni kwamba ni kitu gani ambacho waga kinakukera sana kwa masista hapa kwetu, mapiskali, warembo, kitu gani ambacho waga au kipendi, labda hata waga ufagilii pigo ambazo waga zinakukera kutoka kwao?
Mimi kwa sasa hivi wademu wa hapa kambini. Da. Na wanachukulia tu hivyo hivyo tu kibabe kibabe tu hivyo hivyo. Unajua nani dharau tena mingi sana. Sisi wadensa wanakuwa natutukana sana. Tena dharau nini. Ndio hivyo mimi nakuwa nawachukulia tu abavaa vizuri, wanaume wakuja watongoze. Basi, ya.
Lakini labda kusema kwamba waga una data na zile pigo zao, labda sio hivyo.
Hamna, mimi sikuwaki hivyo.
Vanny Boy ni mtu wa dini sana hao?
Ya, mimi mtu wa dini Kiislamu.
Uislamu.
Ya.
Mwezi Ramadhani huu kilichokufanya usifunge ilikuwa ni nini?
Nilikuwa nakosa hela.
Ndio. Labda kwenda kwenye kufuturu kwenye mashehe msikitini, kuna sehemu ambako wanafuturisha pale. Sijui ulifikiria wapi.
Mimi niliendaga jana, nikaenda pale kabisa. Ya.
Ndio. Ulienda kusali Idi Kuu?
Ya.
Ulikuwa umefunga siku 7?
Ya.
Serious kweli?
Walai.
Unaenda kuna ni kufungulia Idi kuu wapi ambako unaenda kusherehekea?
Hapo ka ya.
Hapo kae.
Ya.
Okay. Ya, labda ungetuambia sasa tuzamie kwenye upande labda kitu gani ambacho mnakipangilia nyinyi ya Recho, mipango yenu nini mpaka maadi yanakuwa mengi mengi sana mpaka unamfanya labda sijui unamchiti au
Ya, mimi namchiti. Ya.
unamchiti tena.
Ya.
Sasa mtu ambaye anajitolea kwako baadhi ya vitu wewe unakuwa unamchiti tena.
Ya, si mpenzi wangu.
Ndio.
Ya.
Unamchiti kabisa mpaka basi.
Ya.
Okay, Vanny Boy, kuna una AKA ngapi wewe kama wewe?
Kei ngapi? Mi na makei kama zote lakini sinaga simu. Mimi tunatumia simu ya nani ya Gadel Safari njo yana makai zetu tunatumia challenge tunatupa baki tatu kei nne basi ya.
Kwa hiyo tuseme wewe una ma AKA mengi sana.
Ya makei moja kei kai da kai la imeenda hiyo.
Ndio.
Ya.
Tutakutana TikTok kule.
Ya.
Okay, basi tunakwenda kufunga kipindi, labda ungemwambia nini mtazamaji ambaye anatutazama kwa sasa hivi?
Mimi nawaambia nani, tunashukuru tena sana watu tufuatilia kuna mtandao zetu zote za hapa kambini Nyarugusu. Ya. Na tena pamoja wanifuatilia kuna mtandao mimi Vanny Boy Komedia Tenge wanifuatilia tena sana.
Ndio.
Ya.
Vivar Boy comedian Tenge Tengerere. Okay, nilikuwa na Vivar Boy aka Tenge. Mimi nitaka Sari Baba OG moja kwa moja Nyaru Kigoma hapa, na hii ni JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.